Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Jambo la muhimu ni kuombe usubscribe, like na uandike comment yako. Tulifanya mahojiano mafupi na mwalimu wa mahusiano na ndoa, Mwalimu Herman John kuhusu sababu za watu kuchepuka kwenye ndoa zao. Wanaume wanachepuka na wake zao vile vile wanachepuka. Angalia kipindi hiki mpaka mwisho ujue kwa nini watu wanachepuka. Ziko sababu tatu ambazo Mwalimu Herman John leo ameweza kufafanua michepuko inayozalishwa kwenye ndoa kati ya mwanamke na mwanaume. Baki hapa hapa uangalie kipindi hiki mpaka mwisho.
Karibu kwenye kipindi chetu cha siku ya leo, ambapo leo tunaenda kuangalia mambo ya muhimu sana katika eneo la mahusiano. Mwaka 2019 nilifanikiwa kuandika kitabu changu cha pili katika eneo la mahusiano, ambapo kitabu hiki kinaitwa Kwa Nini Watu Wanaachana, kama ambavyo unaweza kukiona hapa. Baada ya uandishi wa kitabu hiki nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wengi katika semina mbalimbali, lakini pia na kualikwa katika vyombo vya habari na kuzungumzia eneo hili la mahusiano. Na yale maswali ambayo nimekuwa nikiyapata baada ya mambo hayo yote ambayo nimeyafanya yalinisukuma kufanya utafiti katika eneo la mahusiano, ambapo mwaka jana, mwaka 2023 nilifanya utafiti wa kuangalia ufanisi wa mahusiano katika karne hii ya 21, na utafiti huo ulinisaidia kukutana na watu mbalimbali na kuzungumza nao mambo kadhaa kuhusiana na masuala ya mahusiano, ambapo nilikuwa na maswali yangu niliyokuwa nimeandaa kwa ajili ya kufanya utafiti, na maswali hayo yalinisaidia kupata majibu ambayo pia yanaweza kutoa mchango mkubwa sana katika kuboresha mahusiano ya watu, yale mahusiano ya mke na mme au mahusiano ya kimapenzi. Sasa leo nataka nizungumzie sababu kubwa tatu ambazo zinapelekea watu kutoka nje ya ndoa. Kwa maana kwamba kuna wakati mwanamume anaweza katoka nje ya ndoa kwa maana ya kutembea na mtu ambaye si mke wake, lakini hali kadhalika mwanamke naye anaweza katoka nje ya ndoa yake kwa maana ya kutembea na mtu ambaye sio mume wake. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni mambo ambayo nimeyagundua katika utafiti ambao nimefanikiwa kufanya, kwa maana kwamba nilikutana na baadhi ya wanaume ambao wanatoka nje ya ndoa zao na kutembea na wake ambao sio kwao, na nikakutana pia na wanawake ambao wanathibitisha jambo hilo kwamba wako wanawake ambao wanatoka nje ya ndoa zao. Sasa katika kuendelea kufanya nao mazungumzo, niligundua kwamba kuna mambo matatu ambayo hayo ndiyo yanayosababisha watu kufanya mambo hayo ambayo kimsingi si sahihi katika jamii zetu, lakini mbaya zaidi ni nje ya mapenzi ya Mungu. Sababu ya kwanza ambayo niligundua kwamba inaweza kumfanya mwanamume akatoka nje ya ndoa yake ni pale ambapo anakosa ushirikiano kutoka kwa mke wake. Kwa maana kwamba mke anashindwa kumpatia ushirikiano mume wake. Kivipi? Kwa mfano mwanamume anaweza kawa anafanya kazi mahali fulani, yuko kwenye ofisi fulani anafanya kazi. Anaporejea nyumbani akihitaji pengine apate faraja pale nyumbani kwake kutoka kwa mke wake, anaikosa hiyo faraja, na wakati mwingine anapokelewa na maneno ya kumvunja moyo, maneno yasiyomfurahisha, maneno yanayomkatisha tamaa, maneno ambayo haonyeshi upendo, maneno ambayo yanaonyesha chuki. Anapopata vitu kama hivyo vinampelekea kwenda kutafuta faraja, upendo, kutiwa moyo na vitu vingi kama hivyo kule nje. Sasa na bahati mbaya ni kwamba mwanamume na mwanamke wanapokaa pamoja kwa muda mrefu wakishirikiana katika mambo kadhaa, hiyo inaweza kuwapelekea kutoka nje ya hapo na kuanza kushiriki tendo la ndoa. Na hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imepelekea baadhi ya watu wanaume kutoka nje ya ndoa zao. Hali kadhalika na wanawake nao wanapoyakosa mambo hayo ambayo hawa wanaume wanayakosa, nayo hiyo inaweza kuwapelekea hata wao kwenda kuyatafuta kule nje. Na hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nimeigundua katika utafiti niliofanya ambayo inapelekea watu kutoka nje ya ndoa zao. Lakini sababu ya pili ni sababu ya kiuchumi. Na hii inachukua nafasi kubwa sana kwa wanawake, kwa maana kwamba baadhi ya wanawake wanapokosa msaada wa kiuchumi kutoka kwa waume zao, wanaweza kwenda kutafuta misaada hiyo nje ya ndoa zao, na hii imepelekea baadhi ya wanawake kujikuta wanakuwa na michepuko kwa sababu tu ya masuala ya kiuchumi.
Ni jambo ambalo nimeligundua katika utafiti ambao nimeufanya kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wao kinachowafanya watoke nje ya ndoa zao ni kwa sababu ya kutafuta misaada ya kiuchumi. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mtu mwingine anaamua kutatua matatizo yake kwa kuuza utu wake. Lakini kuna wengine ambao si kwa lengo la kuuza utu wao, ni kutokana na kwamba anapata msaada wa kifedha kutoka kwa mtu ambaye si mume wake, na ili yeye kuweza kutoa fadhila anaamua kutoa mwili wake. Ni sababu nyingine ambayo nimeigundua kwamba inafanya watu waweze kwenda nje ya ndoa zao. Sababu ya tatu ambayo itakuwa ni sababu ya mwisho kwa leo kukushirikisha, ni sababu ya watu kukosa hofu ya Mungu. Kwamba there is a point ambayo mtu anafika bila kujali imani yake, anafika wakati ambao hofu ya Mungu inapungua katika maisha yake. Sasa hiyo huwa inapelekea mtu anakuwa tayari kufanya jambo lolote ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio kusema kwamba mtu anaweza akaona ni sahihi tu kukutana na mtu ambaye si mume wake au si mke wake na kushiriki naye tendo la ndoa, kwa sababu hofu ya Mungu imepungua. Hayo ni mambo makubwa matatu ambayo yanaweza kupelekea mtu ambaye yuko kwenye ndoa yake akatoka nje ya ndoa yake. Lakini ziko sababu zingine ambazo nitazileta katika vipindi vinavyokuja. Kumalizia tu kipindi cha leo, nipende kushauri kwamba ni vizuri kwamba wale watu ambao tupo katika mahusiano tuweze kulinda yale mahusiano yetu ili yasije yakaharibika, kwa sababu itakapofika wakati tukashindwa kuyatunza yale mahusiano yetu itapelekea kuweza kuyaharibu, na inawezekana kuna watu wengi sana watapata matatizo kutokana na aidha uzembe wa kimakusudi ambao sisi tumeufanya au kutokana na makosa ambayo sisi tumeyafanya kwa kujua na wakati mwingine bila kujua. Itapelekea matatizo na kuharibu kabisa uhusiano na baadhi ya watu ambao walikuwa wanatuamini na kutupenda pia. Kwa hiyo nimalize tu kwa kusema kwamba tuyatunze na kuyajali mahusiano yetu ili maisha yetu yaweze kuwa bora, kwa sababu mahusiano ni maisha.